إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu kuna sehemu amewatumia waja wake vitisho vikali ili wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyachunga na kujiepusha na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakatisha tamaa waja wake, bali akawaelekeza katika kurudi kwake kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala. Katika maneno mazuri aliyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala muumba wetu, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie ewe mtume wangu, enyi waja wangu mliotupa mipaka katika kufanya maasi na madhambi ya kila aina, la taqnatu min rahmatillah, msikateni tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka ma arhamak. Na hii yatuonyesha rehma kubwa za Mola wetu subhanahu wa ta'ala, kuwa hata wale waliopita mipaka katika kufanya maasi, Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzia maneno kama haya ya rehma nyingi ndani yake. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote, hata dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ya kufur. Ikiwa mja atatubia hapa duniani kabla ya kuondoka na kufikiwa na mauti, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe. Hakuna dhambi iliyo kubwa ambayo mja akitubia kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala hana msamaha, maadamu ametekeleza wajibu wa kuomba maghfira na tauba kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Allah amemwahidi kuwa atamsamehe madhambi yake. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala asamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuwarehemu waja wake. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na hakika mimi ni mwingi sana wa kusamehe, laghaffar liman taba wa amana wa amila salihan, kwa yule aliyetubia na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akatenda mema, thumma ihtada, kisha akasimama katika njia ya haki na usawa, ajue kuwa mimi ni mwingi wa kusamehe, atakaporudi kwangu mimi basi maghfira anayo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, lakin liman tab. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na kurehemu, lakini kwa yule anayerudi nyuma akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت على ما كان فيك ولا أبالي. Ewe mwanadamu, hakika wewe maadamu waniomba mimi na kunitarajia maghfira kutoka kwangu, nitakusamehe madhambi uliyokuwa nayo wala sijali. Ya ibn Adam, law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe mwanadamu, lau kama madhambi yako yatafika mpaka mbinguni kwa wingi wa yale madhambi, kisha ukaniomba mimi maghfira, nitakusamehe wala sijali. Ya ibn Adam, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu. Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kusema, kuelekeza maneno haya kwa wanadamu na kuwaambia, ya ibn Adam, innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya, hakika wewe lau kama utakuja kwangu siku mauti atakapokufikia una madhambi mfano wa hii ardhi umeijaza, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana na mimi ukiwa hunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wa yale madhambi uliyokuja nao maghfira, nikusamehe maadamu hujanishirikisha na chochote. Fasubhanallah ma arhamahu subhanahu wa ta'ala, ni rehma nyingi na pana zilizoje za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah Allah ibadallah, haswa katika misimu ya kheri inayotukabili, tuwe tutaikabili misimu ya kheri kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, ili tuingie katika mausimu wa kheri tukiwa ni wasafi kabisa, tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri atakavyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كانت أول ليلة من رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن. Mtume sallallahu alayhi wasallam atupa bishara njema kwa kutubashiria yale mazuri yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhan, ambao ni mwezi ulioko mbele yetu. Hazifiki wiki mbili. Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakadiria kubakia watakutana na mwezi wa Ramadhani. Allahu a'lam katika sisi ni wangapi watakaokutana na mwezi wa Ramadhani, lakini tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale watakaomwabudu yeye katika mwezi huu wa Ramadhani na tutakabalie ibada zetu. Usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, unapoingia usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, suffidat ash-shayatin wa maradatul jinn, mashetani hufungwa, wale magwiji wakubwa katika mashetani Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha wakafungwa. Wa ghulqat abwabun nar falam yuftah minha babun, kisha milango ya motoni hufungwa yote, hautawachwa wazi mlango hata mmoja wa motoni. Wafutihat abwabul janna falam yughlaq minha babun, na milango ya peponi yatafunguliwa, usifungwe hata mlango mmoja, ili watu waelekee katika kufanya kheri na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea waja wake katika mwezi huu mtukufu zaidi. Wanada munadin, na atanadi mwenye kunadi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Ewe unayetaka kuifanya kheri, ndio wakati wako, songa mbele katika kuifanya kheri katika mwezi wa Ramadhani, na tujiandae kuanzia sasa, kwa sababu nafsi yataka uilee katika ibada, la sivyo wallahi utaingia mwezi wa Ramadhani, utaanza masiku ya kwanza na bidii, katikati utavunjika moyo kwa sababu nafsi yako haijazoea ibada. Taarraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda. Anza sasa kujitambulisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha naye, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa msaada katika mwezi wa Ramadhani uweze kuzifanya ibada kwa usahali. Na ndiyo maana ukakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban ili aukaribishe mwezi wa Ramadhani na ibada ya somo shaizoea. Hii ni mojawapo katika hikma za Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kwa milango ya pepo ya wazi yote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa bishara mzuri mno, walillahi utaqa'u minan nar. Na mwezi wa Ramadhani unapoingia, wapo katika waja wa Allah ambao tayari walikuwa wameandikwa ni katika watu wa motoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoa na kuwafuta huko na kuwaelekeza kuwa katika watu wa peponi. Wadhālika fi kulli layla, rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Na wale watakaoachiliwa huru na moto katika kila usiku katika zile siku za mwezi wa Ramadhani, wala sio kumi la kwanza, la pili, la tatu, la, bali kila siku.
Kuna baadhi ya watu wakaegemea hadithi hili ambayo haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hili ni kumi la kuachiliwa huru na moto. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli layla, katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala huwaachilia wengi katika waja wake huru kutokana na moto wa Jahannam. Nas'alullah an yaj'alana minhum. Kwa hivyo Allah Allah ibadallah, tuukabili mwezi wa Ramadhani kwa tauba na kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujitayarisha kwa ajili ya ibada. Kinyume na wengi kati yetu sisi sasa hivi akili zao ziko namna gani watajitayarisha kwa ajili ya chakula na kula kula. Na yawezekana kuwa yule mtu mwaka mzima afunga Jumatatu na Alhamisi. Tofauti iko wapi katika somo? Ikiwa siku ya Jumatatu na Alhamisi wafunga ni jambo lako la kawaida, basi lisikushughulishe wewe jambo la kula na kunywa, ukasahau malengo makubwa ya kufanya ibada zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Sababu hii ni somo ya faradhi, lakini mfano wake ni zile za sunna unazozifunga kuanzia alfajiri mpaka jioni, ukala chakula cha kawaida, lakini zaidi ukajishughulisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Allah Allah ibadallah, tujiandae sana kwa ajili ya mausimu wa kheri kama huu, hata ikiwa tutaondoka kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, kwa zile nia nzuri tulizokuwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa kwa nia zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar برحمتك يا أرحم الراحمين.